Ndiyo imeupa mwezi wa Ramadhani heshima mpaka ukawa ni mwezi mtukufu. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umeipa heshima Lailatul Qadr. Sababu Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Heshima ya Lailatul Qadr pamoja na mengine yoyote, huu muongozo wa Qur'ani ambao unatuongoza dunia nzima, Mwenyezi Mungu ameushusha ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo Lailatul Qadr ikaupamba mwezi wa Ramadhani na Ramadhani ikaipamba nini? Lailatul Qadr. Kwa hiyo viwili hivi ni vitukufu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehitajia katika umma huu tunufaike navyo. Kwa hiyo alhamdulillah, kuanzia mwanzo wa saumu tutanufaika na saumu, lakini Lailatul Qadri ikifika tutanufaika na Lailatul Qadri. Kwa hiyo tujiandae vizuri, tupate faragha nzuri. Watakayefanya itikafu misikitini wakafanya itikafu misikitini, watakayesema wakae majumbani kwao itikafu wakae majumbani, wafanyie itikafu majumbani kwao. Sehemu nzuri, kaa fanya ibada yako vizuri. Kama una maombi fanya maombi yako vizuri. Ni usiku ambao tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ni usiku ambao Mwenyezi Mungu huwa anawaamrisha malaika wale ambao makazi yao ni mbinguni, siku hiyo ya Lailatul Qadri washuke wote ardhini biidhni rabbihim, kwa amri ya nani? Ya Mola wao. Ukiangalia ruti za malaika wa mbingu kuja ardhini au wa ardhini kwenda mbinguni katika historia, utakuja kukuta ni nadra sana, hawashuki wote ila Lailatul Qadri. Lakini kuna wengine walitoka kwenye position ya mbingu zao siku anakufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuipokea roho ya Mtume. Wengine wakajikuta ile nidhamu ya mahala walipokuwa wamewekwa wakakusanyika sehemu moja kwa ajili ya kupokea roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini cha kuomba katika usiku wa Lailatul Qadr? Duniani kuna vitu vingi ambavyo kwetu vina thamani, lakini thamani ya vitu vya dunia ni katika muda ambao unawajibika kutumia hicho ulichokiandaa kukitumia. Unaweza ukahangaikia maisha yako kutafuta, ukawa ni mfanyabiashara mkubwa, ukajenga jumba kubwa, kila mtu anayepita ananyoshea kidole kwamba hii nyumba ni nyumba nzuri, alhamdulillah. Ukiingia sitting room pale unakuta kila kinachostahiki kuwepo kwa mtu mwenye maendeleo kipo. Ukiingia chumbani kila kitu kipo. Lakini angalia mtihani na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tunavyokusanya si vyetu, ni kwa mpango huu. Wewe umefanya biashara zako, umekusanya ulivyokusanya, una magari, una mavitu chungu mzima umejaza ndani. Kama ni upande wa mavazi, una kabati 5 ndani zimejaa nguo, una kabati 6 zimejaa viatu. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka kuonyesha hayo unayoyahangaikia na kuyatafuta si lolote, si chochote kwako, unajikuta katika pea 200 ulizonazo, kila siku unatembea na pea hii moja, 199 zimebaki wapi? Ndani. Una kabati 40 za nguo, lakini unatoka na nguo moja au ngapi? Au mbili. Zingine zote zipo kwenye nini? Kwenye kabati. Uwe na magari 50, utatembea na gari moja na hauenei gari zima, unakaa kwenye kasehemu kadogo kakiti tu. Huo ndio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenga nyumba yako na fahari za sasa, lazima ile master bedroom lazima iwe ni ya nguvu ya kutosha. Utaandaa lichumba kubwa, likitanda kubwa, utaweka kila kitu, lakini ukipanda kwenye 6 kwa 6 unalala kwenye Kaeneo ukikapima kwa mapana yake na marefu ni 6 labda kwa futi moja tu. Futi moja kwa ngapi? Kwa 6. Kama ilivyo mwanandani ndivyo ilivyo kwenye kitanda chako. Sasa binadamu, kama una haja ya kuomba katika Lailatul Qadri, usishughulishwe na kuomba vitu ambavyo hutembei navyo kutwa nzima. Vingekuwa na thamani, tungekuwa tunatembea na majumba yetu mitaani na nguo zetu zote na viatu vyote na kila kitu, lakini vyote vinabaki nyumbani. Unatembea wewe kama si wanaume, ni shati, suruali, labda na nguo ya nini ya ndani, umemaliza, na pea moja na kasoksi, umemaliza. Lakini suruali zako 10, 20 zimebaki wapi? Ndani. Lakini ili ujue kwamba unavyohangaikia havina thamani na wewe, hata hivi unavyotembea navyo, siku ikifikia ya kutoka katika mgongo wa ardhi, wenye haki navyo wanakuvua vyote. Umeshatolewa maiti hospitali government, umeletwa nyumbani, unafikishiwa kwenye chumba ambacho katika maisha yako kwa mujibu wa plani yako ya nyumba haukustahiki wewe kulala kwenye chumba hicho. Kile ulichokuwa umelala master bedroom katika maisha yako ulichokiandaa, marufuku huingizwi mle. Ndivyo sivyo? Na hauingizwi mle. Kale kakitanda kalikochoka choka mmesha katoa, mmeweka store. Siku hiyo ndio kanakuwa thamani na wewe, kanatolewa kanarudishwa wapi? Kwenye chumba kile. Kana mabakabaka yale ya kunguni kunguni nini, ndio unaletewa unalazwa pale, bila godoro, bila chochote. Unavuliwa nguo zako zote kwa heshima tu. Angalia ilivyo shuka zako zile ulienda kununua Mombasa au umetoka sijui Dubai, nzuri ulizokuwa unatandikiwa kitandani, siku hiyo inaonekana utazichafua. Hata hizo shuka zako hufunikwi. Kanatafutwa kashuka kalikochoka choka, ndio unakuja kufanya nini? Hii sawa, hata kama kinani haina ubaya. Tunavyohangaika katika maisha na vinavyotuhangaisha, siku hiyo ya siku ya kufa, vyote ulivyovihangaikia vyote havina tena thamani na wewe. Sasa Lailatul Qadr inakuja, usihangaike tena kuomba Mungu akuwezeshe kupata viwanja vingi, havitakusaidia kitu chochote. Maana kuna mtu mwingine za kuomba apate viwanja vya kutosha, ajenge nyumba nyingi za kutosha, wenye magari wanunue magari ya kutosha. Mawazo yatakuwa ni hayo, akaunti yako isiyo na mapungufu zaidi ya shilingi milioni 40. Lakini Mtume anasema ulichotumia katika fedha uliochuma ukala chakula ndiyo haki yako. Magunia ya mchele, ngano, sukari, mafuta iliyopo store, hayo si haki yako, yataliwa na mtu mwingine yoyote wakati wowote. Sasa tujifunze kutokana na kauli hii ya Mama Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulipofika mwezi wa Ramadhani kama hivi, ilifikia hatua akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kama Mwenyezi Mungu atajalia nikaidiriki Lailatul Qadri, ni dua ipi niombe katika usiku huo? Majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo rai yangu kwenu tulioko hapa. Mtume alimwambia Mama Aisha aseme, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya ndiyo maneno aliyoyajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkewe Bibi Aisha akijaliwa kuidiriki Lailatul Qadri, ombi lake kuu na dua yake kubwa kwa Mwenyezi Mungu aseme, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Maneno haya tuyaseme sana katika usiku huo wa Lailatul Qadri, na si vibaya kuomba Mwenyezi Mungu akunusuru na shari na fitna za dunia, akupe kheri za dunia, kama jinsi tulivyoambiwa, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wasiojua huwa wanawabeza mashekhe. Kila shekhe utasikia alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wanaona kama vile hii ni dua ndogo sana ya kawaida sana ambayo labda si mtu, kuna watu wengine za kuchanganyia Kiarabu hapa, ama wewe hujui Kiarabu kimepangwa hapo, unakaa unasema ah, jamaa dakika 5 anapiga dua tu, na hii rabbana atina fid dunya ni sekunde 3-4 imekwisha. Lakini ukaidharau hii rabbana atina fid dunya hasana, ukaona kama vile ni dua ambayo haistahiki kuombwa, lakini katika dua iliyokombaini mambo mengi yenye kheri, atina fi dunya hasana. Nini hasana katika dunia na nini akhira katika dunia? Hasana katika dunia ni pamoja na maisha bora. Hasana katika dunia ni pamoja na mke bora au mume bora. Hasana katika dunia ni pamoja na watoto bora. Hasana katika dunia ni pamoja na kunyokewa katika nini? Katika maisha. Mtu kuishi maisha ya wizi ni maisha ni hasana katika dunia? Si hasana. Lakini hasana imekombaini yale mambo yote ya kiutu anayostahiki kuwa nayo Muislamu, ndio anatakiwa aombe hayo. Na hasana ya akhera ni nini? Hasana ya akhera ni kwamba Mwenyezi Mungu akupe yale aliyoahidi kuwapa waja wema, hasa ni pepo na neema za nini? Za pepo. Halafu mwisho wa qina adhaban nar, Mwenyezi Mungu tukinge na moto nini? Utukinge na adhabu ya moto. Kwa hiyo ukijaliwa sema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, na rabbana atina fid dunya hasana. Sema maneno haya ukiwa na ikhlasi kwa rabbana atina fid dunya hasana. Haina haja kutaja gari, haina haja kutaja nyumba, haina haja kusema biashara yangu ina doda. Hiyo hiyo fi dunya hasana inakombaini mambo yote ya kheri ambayo Mungu ameyapanga awaneemeshe waja wake Waislamu katika ardhi hii. Kwa hiyo tunakabiliwa na Lailatul Qadri, na kwa kuwa inatukabili Lailatul Qadri, basi tushughulishwe na vitu hivyo ambavyo ndio itakuwa ni kheri kubwa zaidi katika maisha yetu. Lakini jambo la pili, leo hii ni wiki yetu ya mwisho ya kheri kubwa ndani ya mfungo wa Ramadhani. Ina maana mzunguko unaokuja utakuwa ni mzunguko wa nje ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hiyo Jumapili yetu ya leo ni Jumapili muhimu. Wakati tunazungumza Lailatul Qadri, tunazungumza vile vile kwamba kuna suala la kutoa zakatul fitri. As-sawmu mu'allaqun baina samai wal ardi. Mtume anasema hivyo, saumu huwa inaning'inizwa ma baina samai wal ardi, kati ya mbingu na ardhi, na wala haipandishwi kwenda kupata malipo yanayostahili mpaka mtu atoe zakatul fitr. Siku hizi tumebadilisha utaratibu. Hivi sasa akili za wazazi wote, baba na mama, wanaumizwa vichwa, watafanya nini juu ya watoto wao kuhusiana na masuala ya uvaaji wa nguo.